Mtazamaji, hizi video unazozitazama ndivyo ambavyo safari ya mwisho ya mtangazaji nguli kwelikweli, hususan katika vipengele vya burudani. Alikuwa akijihusisha na muziki wa taarab kwa kipindi kirefu katika career yake ya uandishi wa habari, na hapa ndivyo ambavyo unavyoshuhudia safari yake ya mwisho ya katika nyumba ya milele ilivyosindikizwa na maelfu ama mamia ya Watanzania ambao walishtushwa na kupokea taarifa za kifo cha Dida Shaibu. Dida Shaibu amekuwa mwandishi wa habari kwa kipindi chake, ametumikia vituo vya redio ikiwemo Times FM ambapo alitengeneza umaarufu na jina kubwa kiasi kwamba mtangazaji msanii Diamond Platnumz alipofungua kituo chake cha Wasafi alisema ni ndoto kubwa kwake kuweza kuwa na mtangazaji kama Dida Shaibu, na ni kweli alipofika hapo basi timu yake ilifanya kazi nzuri kweli kweli ikiwa na Idris Kitaa pamoja na Juma Lokole. Basi hivi unavyoshuhudia ndivyo ambavyo mwili wake ukielekea katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, ni kuache utazame safari yake ilivyokamilishwa kwa mujibu wa imani ya dini ya Kiislamu, alafu kisha tuachie maoni yako ama kwamba unamkumbuka vipi Dida Shaibu ama kazi zake zipi ambazo zilikukosha zaidi akiwa redioni. Sisi tunasema mbele yake nyuma yetu, hakika sote.
Shafika, taratibu taratibu jamani. Tushafika.
Hao wanatamaa tamaa, watoto wengi kule wameaibia watu kibao barabarani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ana neno kubwa hapa. Nimekutangulia. Hapo katikati watakiwa watu wapungue. Bana wao ambao wanazika wanahitaji hewa. Sallallahu alaihi wasallam.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul Muhammad. Rasul Muhammad. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.